Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana, kuna issue ambayo ameizungumzia ambapo kiukweli tunaweza kusema kwamba imewaacha hoi watu wengi sana. Yaani wengi wamebaki mdomo wazi baada ya Harmonize kusema hivi, na wengine wameona kama vile hayuko serious, ameamua tu aseme kutokana na hii issue ambayo imehappen hivi karibuni. Kama unakumbuka vizuri bwana, tokea siku ya jana, moja kati ya story ambazo zilitrend sana ni kuhusiana na swala zima la Harmonize kutangaza kwamba anaachia kazi mpya. Na katika hizo kazi mpya bwana, of course ameshaachia video mpya kabisa ya wimbo wake unaitwa Wote, ambao ni moja kati ya ngoma ambazo kiukweli imetrend sana na imepata attention kubwa sana huko mitandaoni. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Harmonize katika hiyo video yupo na Feza Kesi, mtu ambaye kuna habari ambazo zilisambaa, maana kabla ya kuachia hiyo video Harmonize aliposti picha akiwa yuko na Feza Kesi baharini, kitu ambacho kikaspeculate na watu wakaanza kuhisi kwamba Harmonize na Feza Kesi ni wapenzi. Feza Kesi ni bidada ambaye ni msanii wa Bongo Flava, lakini pia vile vile alishawahi kuaga media personality siku kadhaa zilizopita, miaka kadhaa huko nyuma. Sasa hii issue ya mahusiano hayo ya Harmonize na Feza Kesi yalivyoanza kusambaa, hizo habari kusambaa huko mitandaoni, ndio video ikaja ikatoka. Sasa ikawacha watu dilema kwamba watu wakawa wanajiuliza kwamba kumbe ilikuwa ni video na sio kwamba ni wapenzi. Na Harmonize mwenyewe pia amekuja kuthibitisha hilo swala akidai kwamba yeye na Feza Kesi hakuna chochote ambacho kimetokea kati yao. So na kuna watu wengine wameanza kuzungumzia hii issue akidai kwamba Harmonize bwana akifanya anapenda sana kutembea na mavideo vixen wanaotumika katika video zake. Kwa mfano kama ile ngoma yake ya Ameloa, yule dada ambaye alitumika kama video vixen akaja kukawa na hizo rumors kwamba ametembea naye. Na hivi pia karibuni hii ngoma ya Wote ya Harmonize video vixen ambaye ametumika humo ambaye ni Feza Kesi, kumekuwa na hizo speculation kwamba Harmonize anatembea naye. So mambo yamekuwa ni mengi. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Sasa tukicheki moja kati ya vitu ambavyo Harmonize amekuja kuzungumza mitandaoni akiweka wazi kwamba yeye na Feza Kesi hakuna chochote ambacho kimetokea, japokuwa watu wanadai kwamba yeye hata kama yeye na Feza sio mtu na mpenzi wake, lakini anatakiwa kujua kwamba wamependezana. Yani yeye na Feza Kesi wangekuwa wapenzi ingependeza sana. Sasa hicho ndio kitu ambacho tumekiona ni kwamba Harmonize kupitia Insta story yake ameandika kwamba shahidi Mungu na mtume sijala walahi wa bilahi. Alafu akaandika tena kwamba mnavyosema tunapendezana ndo mnanichanganya. Ameandika hivyo Harmonize akiwa anamaanisha kwamba yani yeye hajatembea na Feza Kesi, shahidi Mungu na mtume. Ameandika hivyo na ameapa kabisa walahi wa bilahi. Ameandika tena kwamba sijala wauni, amini kwamba Harmonize anamaanisha kwamba hajala nini? Watu wanajiuliza kwa mitandaoni. Moja kati ya pages zimeandika hivyo akiwa anauliza kwamba bwana, hii ni kutoka kwenye ukurasa wa Harmonize, waliosoma Cuba pekee ndio wataelewa, na walioelewa waonyeshe kidole cha mwisho juu. So kuna mtu mwingine hapa ameposti hiyo issue akasema kwamba bwana, walahi sijamla Feza Kesi, Harmonize hapa mimi nakataa, yani mikumbatio ile alafu usimle kweli, wameuliza hivyo. Kuna page nyingine hapa wameposti hiyo hiyo issue, wamesema kwamba kuhusiana na Harmonize alivyodai kwamba yeye hajala. Kuna mtu hapa ameposti amesema kwamba kama shame kakupanga usiseme, we tuambie tu, wala hatuwezi kumwambia. Okay, kuna mtu mwingine hapa tena ameposti akasema kwamba kiukweli Konde anasema kwamba hajala Feza Kesi. Bwana, kuna mtu mwingine anasema, kuna mtu hapa ameposti tena akaja akaandika hivyo hivyo the same thing. So hii issue ya Konde kukataa kwamba yeye na Feza Kesi hakuna mahusiano yoyote na wala hajatembea naye, ndio issue ambayo imetrend sana huko mitandaoni, ambayo imesababisha maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Yani kila mtu amekuwa akiweka maoni yake kuhusiana na swala hilo ambalo Harmonize amelikataa. So tulikuwa tunatarajia au tulikuwa tunadhania kwamba Harmonize na Feza Kesi ni wapenzi, lakini baada ya video kukawa kuna mashaka, lakini Harmonize mwenyewe akaja akaweka wazi, kwa sababu tulikuwa tunadhania kwamba Harmonize na Feza Kesi ni wapenzi baada ya zile picha kusambaa, lakini baadaye tulivyoona video imetoka alafu Feza Kesi ametumika kama video vixen, tukawa tumeelewa kwamba oh, kumbe kuna uwezekano kwamba Harmonize na Feza Kesi wakawa sio wapenzi, bali tu walikuwa ni watu ambao wanafanya kazi pamoja katika ile video ya Wote. Lakini baada ya Harmonize mwenyewe kuthibitisha hilo, kudai kwamba yeye hajala Feza Kesi, ila tu anashangaa kusikia watu wakidai kwamba yeye na Feza wanaendana, inamchanganya. So tukicheki hapa comment sasa.
Comment hapa bwana zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano kuna mtu amesema kwamba bwana no matter what, Konde haina tabu, we kula tu mayai kabisa. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli nimecheka sana kwa sauti, huyu mwamba na vituko. Kwa mtu mwingine anasema kwamba hebu akwende zake. Kuna mtu anasema kwamba bwana kwani kula ni dhambi? Ameuliza hivyo, anaitwa Fatuma 3398. Kuna comment za kucheka za emoji zile za kucheka ni nyingi kweli kweli, lakini still mada nzito ambayo watu wanaijadili ni hiyo kwamba Harmonize kukataa kwamba yeye na Feza Kesi hawajafanya chochote zaidi ya kwamba ni professional relationship ya kufanya kazi katika ile video ya wote. Sasa kuna mtu hapa amesema kwamba kiukweli tafuna tu baba, hakuna jambo hapo la kufanya. Kuna mtu mwingine anasema nakula nini? Mimi hapo kwenye kula ndo mmenishangaza. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana tushukuru kwa yote. Kwa mtu mwingine anasema bwana kweli wauni sio watu, sema hapa fresh, sio jini, sio jambo kila siku kuwa Van Damme. Okay, kuna mtu mwingine hapa katika page nyingine hapa ya udaku wameandika ama wameposti kuhusiana na hiyo issue, alafu watu wamekuja hapa wamesema kwamba kiukweli amemla wala asitudanganye, hatuhitaji kusikiliza uongo. Official Karini 7 anasema kwamba ila kiuhalisia sijaona umuhimu wa Harmonize kuposti hayo, naona anataka attention tu ya watu na attention ya watu ataipata. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Paula Patrick 2 anasema kwamba bwana labda hajala chakula aache kutumulika na mshumaa. Okay, kuna mtu mwingine anasema kiukweli tutakuaminije posti proof. Kwa mtu anasema bwana bado anammendea Kajala nini, kama hajala hapo bado anammendea Kajala. Kuna mtu mwingine anasema haya bwana acha ajiongezee damu. Kwa mtu mwingine anasema ameloa huyo, hakuna jambo, haiwezekani. Okay. Maoni hayo, bado tunapitia comment. Comment naona zimekuwa fupi fupi, watu hawajaamini kabisa hili swala la Harmonize kudai kwamba yeye na Feza Kesi hakuna chochote kinachoendelea wala hakuna chochote ambacho kimetokea. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana sio kwa shepu ile, mnavyomjua Makonde, mmoja kati ya sifa kubwa kwao ukiwa rafiki wa kike kila siku uko naye wewe wajua tu lazima utaliwa. Wanakuona wampuli. Okay. Kwa mtu mwingine anasema bwana kikweli sisi inatuhusu nini wauni? Tumeshaelewa, hata kama ukisema ujala wauni tumeshaelewa. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli hujamvua ubingwa Feza, ameuliza hivyo. Kuna mtu anasema bwana wauni tushaelewa blaza, wewe ishi hapo hapo. Kuna mtu hapa anaitwa Mark Kamendo anasema kwamba kiukweli umewaheshimisha machinga wote duniani, uwe umekula au hujala. Wabongo hao. Wanadai kwamba Harmonize amewaheshimisha machinga wote, yani wa Makonde wote duniani, awe amekula Feza Kesi au hajala. Sasa ukiwa kama mdau, wewe unazungumziaje hii issue ya Harmonize kudai kwamba hajatembea au hajala Feza Kesi? Hebu weka maoni yako. Unahisi kwamba anazungumzia amekula nini hapa? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.